Usijali mkubwa, muda si mrefu atakuja mtu wa kurecover nafasi yangu.
내 길이라고 생각해주게.
Anasema nisamehe, lakini ilikuwa ni vyema ufanye hivyo, kuacha kazi kwa ajili ya timu. Anasema hata mimi nimekubaliana na maamuzi.
역시 오래 생각하고 내린 결정입니다.
Ningelifanya tu maamuzi baadaye, ila usijali. Akamwambia okay.
한동안 쉴 예정이라고.
Kwa sasa utakwenda kufanya shughuli gani zingine? Anasema na plani tu kumpa furaha mtoto wangu Haimbuli, kukaa naye, kumfariji ili asimkumbuke zaidi mamake. Kamba sawa. Umekuwa pamoja na sisi kwa muda mrefu sana. Si vyema kama leo utaondoka ghafla tu. Ni vizuri kama tungelishirikiana pamoja kupata chakula cha jioni sisi timu nzima.
가
Sasa timu haina kazi kwa sasa hivi, wanapiga tu mastori. Walipatiwa wakati wamekaa, kila mtu anapiga stori zake.
회식?
Iko binti anamuita Nana Yong ambaye ni ule mtaalamu wa mtandao.
필이
Kuna Miyongi, Miyongi alikuwa hayupo, lakini Hansoni yuko pale, yule binti.
잘 내려갔나?
근데
Jamaa anasema naye, jamaa wangu amesafiri ameenda Chungju kijijini kwao kwenda kusalimia.
안의 도시지.
Akamwambia huo mji una namna gani Chungju? Naambia mji mmoja mzuri sana. Katika stori za hapa na pale, ghafla director ameingia.
유민이 형이는?
기자실에 갔습니다.
Miyongi yuko wapi? Anasema ametoka kidogo.
내가 팀원들
Basi nifikiri tumeandaa meza kupata chakula cha pamoja jioni ya leo katika harakati za kumwaga meneja Kang.
지금 보셔야 할 게 있어요.
Ghafla ambaye jamani washeni TV muone. Miyongi anambia washa TV. Wanawasha TV wanakutana na habari za kushangaza. Mmoja katika askari wao amekamatwa na askari wa kawaida tu alipokuwa amekwenda kusalimia kijijini kwao kwa Chungju, na amekamatwa kwa kosa la kuhusika na kifo cha kijana mmoja aliyekuwa anaitwa Kahoyongi.
자로 긴급 체포됐습니다.
Kwa hivyo sasa amesuspektiwa kama husika na kifo cha Kahoyongi na iko kituo cha polisi cha huko Chungju na upelelezi unaendelea. Aliyekamatwa ni mmoja kati ya askari wakubwa maarufu sana katika kitengo kilichokuwa kikifanya kazi kwa mbinu na maarifa, wanajiita NCI, National Criminal Investigation. Oh. Ilibidi kesi waibebe chap. Habari ya jamaa kuacha kazi ikaishi hapo hapo. Wakaungana kwa pamoja kufuta hii aibu, maana kama hizi habari zitatapakana itajulikana kweli jamaa ni muuaji, itaharibu sifa njema ya kitengo chao ambacho kimekuwa na historia ya kutenda kazi nzuri.
20일 청소년
Moja kwa moja akiwa kwenye basi lao wanaelekea kuchunjwa, wanashapiga na mahesabu ya jinsi ya kufanya kazi.
발견
Kijana aliyekufa anaitwa Kahonga na miaka 32, alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi wenzake waliosoma pamoja na bwana Yanja na kipindi hicho.
당일 강호이랑 마지막으로 통화한 사람도 현준 씨예요.
사망 추정 시간에
Sasa Kimnana bibi na Nayong naye anapiga anafuatilia kwenye mtandao. Mara ya mwisho marehemu aliweza kuwasiliana na Kim Yanjan, na toka alivyowasiliana katika simu, basi yule marehemu alipotea moja kwa moja mpaka alipokuja kupatikana baada ya siku 20 alikuwa amekwisha kufa.
그래서요.
Kwa hiyo hii inatosha kumsuspect kwamba jamaa amehusika na kifo chake, maana mtu wa mwisho kuwasiliana naye kwenye simu alikuwa ni Kim Yanjan. Lakini inaonyesha wazi kabisa binti wanamuita Sono Hansono ana kitu. Akawaeleza watu kwamba ni kweli huyu marehemu Kang-ho pamoja na Kim Yanjan wote hao walisuspektiwaga miaka 14 iliyopita kwa kosa la kumuua binti mmoja ambaye alikuwa anaitwa Minji Yuni, ambaye kama tulivyoona hapo mwanzo mwanzo jamaa ndo alikuwa amekwenda kulihani kaburi lake.
얼마 전
나도 그 용의자 중 하나였거든.
Walisuspektiwaga wote wawili, lakini walikuwa wote ndio wanafunzi enzi hizo, umri ulikuwa ni mdogo, kwa haikutosha kuwadhibitishia serikali kwamba wale vijana wadogo wanaweza kufanya mauaji.
사건.
Miaka 14 walikuwa ni vijana wadogo.
점
Kwa huyo marehemu pamoja na Yanjani ndio hivyo.
나타나지 않았다.
Kwa hiyo kuna kesi ya zamani na kesi ya huyu jamaa alikufa. Sasa Tae amemkamata jamaa, wanajuana, ni machaliwa mtaani, anawajua sana hapa, amewakuza yeye. Yeye alikuwa askari muda mrefu kwenye hichi kituo. Sasa na mimi tueleze kuhusu historia. Kwanza, mara ya mwisho ndio uliosema chali yako kwa muda. Kama kwa unataka kusema mimi ndio nimemuua.
야,
Kama sikiliza.
지금 내 생각이 중요한 게 아니야.
Unachokifikiri wewe si muhimu sana. Ninachokifikiri mimi ndicho muhimu sasa hivi. Sawa?
예전부터
Akamba kwa hiyo unataka kufuta kesi ya nyuma kwa kunibebesha mimi kesi ya kumuua Kang-hong, wakati Kang-hong na mimi wote tulikuwa tukihisiwa kuhusika na kifo cha Moji Yuni.
살인사건
Kwa hiyo unataka kufuta kesi ya zamani kwa kunisingizia mimi hii kesi.
풀어주지 끊임없이 과거 사건의 증거를 찾았겠죠.
Ukitaka kuifuta ile kesi, maana ndio ulikuwa msimamizi hata hiyo kesi ya Moji Yuni ulikuwa ndio unaifuatilia mpaka leo hujapata ukweli.
암점
Ukitaka kupata ukweli, endelea pia kumtafuta mtu alihusika na kifo cha Kang-hong Jin, ndio utathibitisha ukweli kuliko kunibana mimi. Mimi ni askari naelewa.
Siwezi kuua mtu alafu bado nikaacha vidhibitisho pale kwenye mwili wa marehemu mpaka mje mnikamate mimi. So mimi.
에 대한 집착 때문에 꽤 맞추고 있는
Tumeelewana? Mimi siwezi kumuua mtu alafu mwisho wa siku nikaacha alama za vidole pale. Maana pia kuna ushahidi wa alama zake za vidole. Kwa hiyo inamaanisha kuna mtu alimtengenezea hii kesi. Funga mdomo.
진짜 호영이를 죽인
Nimekuambia mtafute mtu alihusika na kifo cha Hong Yong.
그게
Ka Hong Yong, tafute mtu alimuua, sio mimi. Na ukimpata huyo utajua ni nani alihusika na kifo cha Mojini ambaye kesi miaka 14 imesumbua kichwa chako na hujafanikiwaga. Sasa amekuja mkuu wa kituo, anaambia ni mpumbavu nini?
어?
Unawezaje kumkamata huyu askari Yanjani?
야!
Eh?
일 생기면 보고 하라고.
Huyu mkuu wa kituo
반장님 출장 가셨을 때 경황 없이 터진 일이라.
alikuja juu sana.
둘 다 나가.
Sasa nimesema vitokeni nje. Nishaambia msifanye chochote bila kunishirikisha. Toka nje yote. Aliwatoa mzee ndani wa muda mrefu. Hichi kituo ndo alikuwa akisimamia miaka yote. Anamjua Yanjan sana, kijana wake. Vichalive hapa mtaani kama Yanjan. Nini imekuwaje tena? Wakati huo basi linazidi kuja huku kijijini. Naonekana Hansono na mawazo mengi sana. Kapatiwa pigwa Red Bull yake moja pale atulize wengi.
방주씨에
Anasema hivi,
갔었어.
kipindi hicho wakati amekufa binti Mojiyuni, yeye alikuwa anakujaga kwenye mji wa Chinju mara kwa mara kumsabai bibi yake mzazi.
선배도 사건에 대해
Kwa wakati binti Yunjini anakufa katika ule mto wanauita Neduli, wewe ulikuwa wapi? Anasema mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kumuona marehemu. Sasa natoa hadithi namna ambavyo aliweza kuwa na ukaribu na marehemu Mujini. Anasema kipindi hicho alikuwa anakuja mara kwa mara katika mji, maana bibi yake alikuwa akiishi hapa. Alikuwa anaishi mjini, lakini alikuwa anakuja huku Chinju kumsalimia bibi yake. Sasa siku moja
너 이거 훔친 카드지?
alikuwa amekuja kwenye duka moja, kuta binti anaambia ni mwizi nini?
쳤어?
Utachukuaje kadi? Yeye sema sio mimi. Kuna vijana wameniagiza mimi kufanya hivyo. Kumbe si unajua masuala ya shule, wauni wakamchezea binti kamchezo, akajikuta ameingia kwenye kesi.
그런 거 아니에요.
Michezo ya kitoto.
없어요.
Sasa siku hiyo binti anasema ndo alimtetea, akasema sio kweli. Mimi niliona kabisa vijana wakimtuma, sio yeye. Basi ile siku kapita, anasema urafiki wao ulizidi kuongezeka siku hadi siku. Siku nyingine tena mvua ilikuwa inanyesha. Akiwa amekaa mahali ana namna ya kwenda. Kwa mbali akamwona tena Mojiyuni anapita na mwamvuli. Kwa sababu ile siku alimsaidia Mojiyuni, amekuja tena kulipa. Anasema basi wewe chukua mwamvuli wangu utumie.
아니, 괜찮아.
Akamwambia haina shida, tumia tu. Akamwambia hapana. Hujui kama mimi nafanya hivi kulipa deni? Basi urafiki ukazidi kuongezeka. Kwa alikija kusalimia pia anakuja hapa na soma soma na vitu vingine. Mara zote walikuwa pamoja, hata pia wakisikiliza music, kwa sababu pia naye alikuwa ni mgeni mgeni, basi Mujini alikuwa ni mwenyeji wake, alikuwa akimpeleka sehemu mbalimbali. Alimpeleka sehemu mbalimbali kumuonyesha vitu vingi tu huku bushi huku. Urafiki ulizidi. Anajaribu kutoa disi sasa bibie Hansuyuni jinsi gani alivyokuwa akimjua huyu bibie Mujiyuni. Siku nyingine walikuwa na tabia kukutana katika mti mmoja kwa ajili ya kujisomea vitabu mbalimbali vya hadithi. Haya, wanakaa hapo wanasoma. Yale mambo yaliendelea katika kipindi kirefu. Urafiki wao ukawa umeongezeka kwa muda. Sasa siku ile ya tukio alikuja na kumsubiri sana shosti wake huyu ili wajisomee vitabu, lakini hakumuona.
뭔 일 당한 거 아니야?
Akawa anasikia watu wakizungumza, kuna binti anasadikika amepotea, amepotea.
그렇지.
생각만 해도 무섭.
Wakati watu wanazungumza zungumza, akaona aondoke. Sasa aliona mburuzo fulani. Alipokuwa akifuatilia ile mburuzo, ukamwingiza kwenye tindiga fulani karibu kabisa na huyu mto wanaoita Neduli River. Ndipo alipomwona besti yake, shosti wake amekufa, ametupwa pembeni. Na hivi yeye ndivyo alivyoweza kuona.
Tanja naye pia kuna matukio ambayo pia anayakumbuka vile vile ya enzi ile ya utoto. Haya, nini kilisibu na ilikuwaje huyu binti Mojini? Kesi mpya inafufua kesi ya miaka 14 iliyopita. Sasa tutajua kile kinachowafanya umeme wanaonekana. Hata hivyo walikuwa wakifuatilia habari ya binti kwa muda mrefu, ilikuwa ni kama siri tusiyojua, labda.